Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sawa, mtu akiniita labda ni Freemason, kwanza sikasirikiani nao hao watu, wananiongezea umaarufu tu, kwa sababu mimi hata sijui. Kwanza nishaanza kuitwa hivyo, hata jengo la Freemason sijui iko wapi. Yaani ni vitu ambavyo huwezi zuia Watanzania kuongea kwanza. Pia kuna Biblia, Yesu walikuwa wanampinga, wanasema yeye anatoa pepo kwa mkoa wa mapepo, anaitwa Beelzebul. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni vitu ambavyo viko kwenye Biblia. Mimi nikipaniki nitakuwa ni mtoto na nakuwa ni mtu ambaye sijamachua kabisa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa level yangu kwanza kuitwa hivyo ndio inatakiwa, kwa sababu yule anayekupinga anakushangaa mbona ameponyesha. Kwa kumbe miujiza inaonekana zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ninachokifanya kinaonekana kwenye macho ya Watanzania. Kwa maana nyingine hao ni majina ambao wanastahili kuitwa mtumishi wa Mungu kweli. Na wenyewe sasa wanaofanya mambo ya kishirikina hawawezi kujulikana kirahisi kwa sababu ya mionekano wanaiweka, sababu wanahofia ule udhambi wao, wanajiweka katika hali ya usmati, majibu ya hekima ili wewe usiweze jua, sababu Yesu anasema atavaa ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Kwa maana nyingine hao ndo hata hamwezi kuwajua, ndo wapo nao mitaani wanaita si mchungaji nani nani. Wale ambao sasa nitaanzaje kuvaa ngozi ya mbwa mwitu mapema hivi? Kumbe alisema atavaa ngozi ya kondoo, yani mtu ajua. Kwa maana nyingine ile kitendo cha kusema huyu ni nabii wa uongo, mimi sibishi. Si unaijua dola? Dola kuna fake na kuna original. Nikisema hii ni dola fake, maana yake inamaanisha kuna original yake. Nikisema bwana, hii kadi, hiki cheti chako ni fake, meaning yangu ni kwamba kuna original chake. Nisingeita fake kama mna original. Kwa hiyo nikishasema fake prophet, kumbe kuna OG wake. Mimi Daniel Shila ni true prophet, heaven sent and verified in heaven. Kwa maana nyingine mimi sihitaji mwanadamu ani appreciate sana, nahitaji Mungu ani appreciate basi. Kwa maana nyingine hiyo ni moja. Mbili, kuhusiana na pesa, wengine wanasema natoa ndani ya sadaka. Sasa, unaweza sijui nisemeje. Hamna kitu kama hicho. Mimi ni sadaka yangu mimi moyoni mwangu kwa watu. Zile sadaka zinamaliza matatizo madogo madogo. Kwa sababu sitaki kuongelea sababu sadaka ni sehemu takatifu sana. Ni sehemu ya ibada kabisa nyingine. Sio nzuri sana kuongea kuna interview, lakini si kweli. Ni kama nilivyokuambia mimi nafanya biashara, na ni sehemu tu natoa sehemu ya maisha yangu naitoa kwa watu, na ninaamini Mungu atanibariki siku moja. Nafikiri ni hayo tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.